Praise the Lord, prophet of the Lord.
Amen. The Lord spoke with me today on this day. This is the 21st of this month of November. At about 10 a.m., between 10 to 11 a.m., the Lord slayed me. And when he slayed me, then he took me in the spirit to the meeting that is coming up in Kisumu. And while at the altar of the Lord, then I saw the glory of the Lord that came from heaven like thick cloud, glorious thick cloud, and the glory came directly towards the servant of the Lord and began to cover him and overshadow him. And it was the most terrifying moment. And I remember I tried to even bend low, to lower my head. And the glory came in several waves. The first major wave that came to cover his servant in a cloud, and then followed by another wave, and followed by a third wave, and then followed by a fourth and fifth wave. They came in several waves continuously until finally the final wave enveloped his servant, the prophet. The Bible tells us that these are the days when the latter glory of the Lord will be manifest upon the face of the earth. There are no other days again. It's these days that the Bible foretold about, that whosoever shall be in right standing with the Lord, they will throb under the glory of the Lord. Again, at about 10 a.m., between 10 to 11 a.m. today, as I prepared packing my stuff to leave to the big meeting in Dublin, the Lord slayed me and took me right straight to the meeting of the Lord in Kisumu. And I saw myself at the altar of Jehovah. And while at the altar of the Lord in Kisumu, then I saw the massive glory of the Lord that came like a cloud. And it came directly towards his servant, the prophet, at the altar, and covered, it covered, overshadowed him. And I tried to lower my head because it was most fearful. So I tried to lower my head because it was coming to touch my head. And then another wave came again and overshadowed, covered the prophet of the Lord. There's another wave and another wave. And then came thereby a fourth wave, a fifth wave. But the last wave came and enveloped him, circled him like this and enveloped him on the altar of the Lord.
Ndio hiyo umeichukua, ndio hiyo.
Wow.
Bwana,
Bwana, si yangu ishike bwana.
Huh?
Tafadhali. Tafadhali funguka haraka, unanikeresha.
This is the presence of the Lord. This is the presence of the Lord.
Yangu sasa yangu haina fujo bwana.
Father, we thank you. Father, we thank you.
Wa yangu ndio inatoa kuliko yote.
We love you, Jesus. We give you all our honor, Lord.
Peke yake kwako ndio inatoa.
Thank you for your presence.
Ingawa sasa ndio imetoa mzuri.
Thank you for your presence, Lord. Mimi kuna vile siku adjust hii camera vizuri.
Imetoa vizuri.
Father, I thank you. I honor you, Jesus. Look at how the environment now looks. Just look at that.
Unaona.
Kwa hivyo kunyeshewa kwetu
Everything has changed.
Kwa hivyo huko
Bwana, chunga simu yako isichukuliwe.
wow. Father, we thank you.
The Lord is able.
We thank you, Jesus.
Najua hata watu wenye wako kwa uwanja hawaelewi.
Alisema hata labda waoni, hata labda hawajaiona,
Wengi wenye wako kwa uwanja hawajui.
Bwana, hata mimi nimeambia huyu saa hizi.
hata labda watu hawaioni. Glory. Healings sasa. Healings zinaanza sasa.
Sasa watu wataponywa kweli kweli.
Healing, ona vile inaenda ikiwa bright. Umeona? Unaona inaenda ikiwa bright.
Kabisa.
Wawa, wapi hii nini ya kufocus?
Hey, the days that you never
Mtu ameponya huko.
These are the days of Elijah. The days of the Lord.
the days of his servant.
Hallelujah!
Wow.
Ai.
Alafu in the morning ilikuwa hapa, uliona? Saa moja ilikuwa hapa hivi.
Wapi?
Saa moja.
Ikiwa kwa kiwanja.
Sijaona rainbow saa moja. Saa moja mkiwa hapa mnakunywa uji.
Sisi tulikuwa hapa. Walikuwa kwa uwanja bado.
Oh yeah.
Kwa kiwanja watu gani?
Hii nitaiupload kwa Facebook tu saa hizi.
Unaona hata pande hii. Hiyo inasema bwana. Angalia mzuri bwana.
The Lord is here.
Hebu ona.
The Lord is here.
Angalia ona upande huu vile imekuwa bright sana.
Eh? Hey, inaenda ikiwa bright kabisa.
Oh Jesus, Jesus, Jesus. Ona upande huu. Ona upande huu. Ona kwa kamera hii.
Oh, mawingu ni kama inasonga.
Ona. Ona.
Wow, this is the look at that. Look at that. Look at that.
Ona, ona, ona.
Look at that.
Na si alisema itakuja like
Look at that.
Unaona?
mawingu itakuja.
Look at that.
Ona, ona, ona.
Wow.
Kuja kama
Lord, we thank you. Thank you for honoring the words of your servant. Thank you, Lord Jesus. Look at the glory of the Lord. This is the beauty of God. Unajua hii mvua hii ni kama imekuwa ya Roho Mtakatifu. Umeona hiyo wingu?
Bwana, ona.
Ona, hebu angalia ile wingu.
Bwana, si upige hata picha.
Angalia wingu. Si niko naichukua hiyo video. Hebu iangalie kwa kamera ndio naiona vizuri. Sasa njao. Kuja iangalie kwa kamera ndio naiona vizuri.
Ai.
Iangalie kwa kamera.
Kwa kamera yako.
Unaona?
Kwa kamera yako.
Alisema the wise will see.
Kwa yangu haikuji vizuri. Bwana, huyu ni kama mtu bwana.
Hebu look at this thing vizuri.
Hebu angalia.
Hebu look at this thing vizuri.
Angalia mzuri, hata mimi ndio nimeona.
Ni kama kuna mtu kwa hiyo nini, kwa hiyo. Ezekiel.
Bwana.
Hebu
Kujeni, ona, ona hii.
look at this thing well. Look at this thing well.
Angalia.
Kwa Ezekiel inakuja mzuri sana.
Surely.
Ni kweli. Unaona pande hii, pande hii.
Hebu una record.
Si ndio?
Yeye ni mighty.
Hata rainbow bado haijatoka.
Hebu ona vile kamechukuliwa vizuri.
So many. Father, thank you for allowing me. Thank you for allowing me to share your glory. Jesus. Watu wanaenda kuona nini huko?
Angalia tu kwa muda mrefu.
Nini Ivan?
Angalia kwanza, angalia tu pale vile inakaa.
Nini?
Angalia tu.
Kwani hujaona kwa internet? Nini ya?
Ile ya wedding rings inakaanga.
Oh yes! Wow, what the hiyo ni ya wedding rings. Hizo clouds, hiyo shape pale.
Praise the Lord, prophet of the Lord.
The Lord has spoken today. The Lord spoke with me this past night in a very major conversation about the meeting that's coming up in Kisumu. And in that conversation, the Lord showed me the meeting. He lifted me above the earth, and I could see the mighty meeting of the Lord that is coming up in Kisumu. And as I saw the meeting, the Lord showed me his servant at the altar, and then I saw the mighty visitation of the Lord. And the Lord showed me his glory that came as a column from heaven and descended down on the meeting, even on his servant. So there is going to be a very major visitation of the Lord, historic visitation that is going to take place in Kisumu.
Teddy, najaribu yangu itoke lakini hey, hii ni maajabu bwana. Unaicheki? Hey, rainbow. Hebu nione yako. Cheki. Ai. Kwa uwanja. This is the rainbow appearing in the field where Prophet Owuor is holding his prayer meeting. This is the miracle I can witness from our rooftop bar in Great Lakes Hotel.
Hallelujah!
Wow. Alafu in the morning ilikuwa hapa, uliona? Saa moja ilikuwa hapa hivi. Saa moja. Sijaona rainbow saa moja. Saa moja mkiwa hapa mnakunywa uji.
Walikuwa kwa uwanja bado.
Oh, yeah.
Kwa kiwanja watu gani?
Hii nitaiupload kwa Facebook tu saa hizi.
Unaona hata pande hii.
Hey, inaenda ikiwa bright kabisa.
Oh Jesus, Jesus, Jesus. Ona upande huu. Ona upande huu. Ona kwa kamera huko.
Oh, mawingu ni kama inasonga.
Ona.
Wow, this is the look at that. Look at that. Look at that.
Ona, ona, ona.
Look at that.
Ona.
Look at that.
Unaona?
Look at that. Wow, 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 wow.
Ona, ona, ona.
Lord, we thank you. Thank you for honoring the words of your servant. Thank you, Lord Jesus. Look at the glory of the Lord. This is the beauty of God. Unajua hii mvua hii ni kama imekuwa ya Roho Mtakatifu. Umeona hiyo wingu?
Bwana, ona.
Ona, hebu angalia ile wingu.
Bwana, si upige hata picha.
Angalia wingu. Si niko naichukua hiyo video. Hebu iangalie kwa kamera ndio unaiona vizuri. Sasa njao. Kuja iangalie kwa kamera ndio unaiona vizuri.
Ai. Kwa hiyo kamera, ai, kwa kamera yako.
Iangalie kwa kamera. Unaona?
Kwa kamera yako.
Alisema the wise will see.
Kwa yangu haikuji vizuri.
Bwana, huyu ni kama mtu bwana.
Hebu look at this thing vizuri.
Hebu angalia.
Hebu look at this thing vizuri.
Angalia mzuri, hata mimi ndio nimeona.
Ni kama kuna mtu kwa hiyo nini, kwa hiyo. Ezekiel.
Bwana.
Hebu
Kujeni, ona hii.
look at this thing well. Look at this thing well.
Angalia.
Aya. Kwa Ezekiel inakuja mzuri sana.
Surely.
Ni kweli. Unaona pande hii, pande hii.
Hebu una record.
Si ndio?
Yeye ni mighty.
Hata nini bado haijatoka.
Unaona vile kamechukuliwa vizuri.
Amen.
Karibu.
Father, thank you for allowing me. Thank you for allowing me to share your glory. Jesus. Watu wanaenda kuona nini huko?
Angalia tu kwa muda mrefu.
Nini Ivan?
Angalia kwanza, angalia tu pale vile inakaa. Angalia tu.
Kwani hujaona kwa internet?
Nini ya?
Ile ya wedding rings inakaanga aje?
Oh yes! Wow, what the